الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. توظيف السنن على المرء نفسه. توظيف السنن على المرء نفسه، yani kuzitumia sunna kwa mtu mwenyewe. Qala al-Auza'i rahimahullah, naduru ma'a sunnati haythu darat. Naduru ma'a sunna haythu darat, tunazunguka juu ya sunna popote inapozunguka, popote sunna inapokwenda na sisi tunakwenda nayo, ndio naduru ma'a sunna haythu darat. وقال أيضا عليك بآثار السلف وإن رفضك الناس وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول. Ilazimishe kufuata athari za salaf, wa irrafadhaka nnasu, hata watu wakikutupilia mbali, hata watu wakikukataa, wewe jilazimishe kufuata athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na maoni ya watu. Wa in zakhrafu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao, maneno yao wakiyapamba vizuri, maneno wanasema vizuri na yani ibara zao ni nzuri, lakini wachana nao. Alaika biathari salaf, jilazimishe kufuata athari za salaf. Wa irrafadhaka nnasu, hata watu wakikukataa, lakini wewe lazimiana na athari zao. Qala Ibrahimu al-Harbi rahimahullah, yanbaghi lirrajuli idha sami'a shay'an min adabi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yatamassaka bihi. Inatakikana kwa mtu akisikia kitu chochote, adabu yoyote katika adabu za Mtume sallam, ashikamane nayo. Yambaghi lirrajul idha sami'a shay'an min adabi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yatamassaka bihi. Inatakikana kwa mtu akisikia lolote katika adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam an yatamassaka bihi, ashikamane nayo, awache maneno ya watu. Ukisikia hii ni katika adab, ni katika sunna za Mtume sallam, shikamana nayo hiyo, wala usiwache kwa maneno ya mtu yoyote. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, in istata'ta alla tahukka ra'saka illa biatharin faf'al. In istata'ta alla tahukka ra'saka illa biathar faf'al, ukiweza kutokuna kichwa chako isipokuwa kwa athar fanya. In istata'ta alla tahukka ra'saka illa biatharin faf'al, ukiweza kutokuna kichwa chako isipokuwa kwa athar fanya hivyo. Hii ina maana kwamba wewe usifanye jambo isipokuwa kwa athar. Dalili athar aidha ya sahabi au ayi wahid bin salaf, fuata athari hiyo. Kama kuna athari ya kukuna kichwa pia fuata athari hiyo. Usijifanyie mambo ambayo hayana dalili, maana yake ni hivyo. Wa fi riwaya yajibu ala rajul alla yahukka ra'sahu illa biathar, ni lazima kwa mtu asikune kichwa chake isipokuwa kwa athar. Na maana jambo lolote utakufanya wewe tafuta athar kwamba jambo hili lina athari hii ya masahaba, masahaba walifanya vipi, ndio ufanye. Qala Shafi'i rahimahullah, idha wajadtum sunnatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafa qawli fakhudhu bisunna wada'u qawli fa inni aqulu biha. Idha wajadtum sunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mkipata sunna yoyote. Idha wajadtum sunnatan, mkipata sunna yoyote, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafa qawli, ambayo iko kinyume cha maneno yangu, sunna hiyo iko kinyume cha kauli zangu, fakhudhu bisunna, ichukueni sunna hiyo, wada'u qawli, wacheni maneno yangu, fa inni aqulu biha, kwani mimi nasema hiyo sunna hiyo hiyo, mimi nasema sunna hiyo hiyo. Kwa mkikuta maneno yangu yanapinga sunna, fuateni sunna, semeni hiyo sunna, kwani mimi nasema sunna hiyo hiyo. Kama kauli yake Imam Shafi, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, Hadithi ikiwa sahihi, hiyo ndiyo madhehebu yangu. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi yangu ikiwa sahihi, hiyo ndiyo madhehebu yangu. Sijui wale wafuasi wa Imamu Shafi hawaoni sijui kauli hizi zake, hawazioni kauli hizi. Maana wewe ukiwatajia kunuti ni bid'a, mbona Imam Shafi ikasema? Imam Shafi ikasema, Imam Shafi asema hivi, yeye maneno yake ni haya. Mshanifahamu? Maneno yake ni haya, nyinyi mwasemaje kwa maneno haya? Idha wajadtum sunnatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafa qawli fakhudhu bisunna wada'u qawli, wacheni maneno yangu, fa inni aqulu biha. Hawataki. Sasa basi sio wafuasi wake nyinyi, wadai tu kwamba ni wafuasi wa Imam Shafi, lakini sio kweli. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ma katabtu hadithan illa waqad amiltu bihi walau marra, sijaandika hadithi yoyote isipokuwa nimeitekeleza, walau marra, japo mara moja, lialla yakuna alayya hujja, isije ikawa hadithi hiyo ni hoja dhidi yangu. Ma katabtu hadithan illa waqad amiltu bihi, sijaandika hadithi yoyote isipokuwa nimeifanyia kazi na kuitekeleza, walau marra, japo mara moja, lialla yakuna alayya hujja, isije ikawa hadithi hiyo ni hoja dhidi yangu kwamba sijatekeleza yale yaliyomo katika hadithi hiyo. Hii yote nini? Ni kuhimiza sunna, kuhimiza sunna za Mtume sallam, watu watekeleze sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Bishr al-Hafi rahimahullah, addu zakata al-hadith fasta'milu min kulli 200 hadithin 5 ahadith. Addu zakata al-hadith, toeni zaka za hadithi. Fasta'milu min kulli 200 hadithin 5 ahadith, tumieni kwa kila hadithi 200 hadithi 5. Fasta'milu min kulli 200 hadithin 5 ahadith, tumieni kwa kila hadithi 200 tumieni hadithi 5. Almuhimu, toeni zaka ya hadithi ni matumizi ya hadithi na kutumia sunna za Mtume sallam, utekelezaji wa sunna, ndivyo anavyoamrisha huyu Al-Hafi. Qala Qasim ibn Ismaila ibn Ali radiyallahu rahimahullah, kunna bibabi Bishr ibn al-Harith al-Hafi fakharaja ilayna faqulna ya Aba Nasr tuhadithuna. Asema tulikuwa katika mlango wa huyu Bishr ibn al-Harith al-Hafi, fakharaja ilaina, akatutoka pale kwetu. Fakulna, tukamwambia ya Aba Nasr tuhadithuna, utatupa hadithi. Faqala, akasema atuadduna zakata alhadith, je mtatoa na kutekeleza zaka ya hadithi? Qala qulna ya Aba Nasr walil hadithi zakah, kwani hadithi ina zaka? Qala na'am, ndiyo. Idha sami'tumul haditha fama kana fi dhalika min amalin au salatin au tasbihin istamaltumuhu, ndiyo hadithi ina zaka. Mkisikia hadithi, fama kana min fi dhalika min amalin, iliyokuwa katika hadithi hiyo amal au salah au tasbihin, istamaltumuhu, mnaitumia hadithi hiyo, ndiyo zaka ya hadithi. Yale matumizi ya hadithi, matumizi ya sunna, ndiyo zaka ya hadithi. Addu zakata alhadith. Qala Abdullah ibn Muhammad ibn Abd al-Aziz al-Baghawi rahimahullah, aradtu al-khuruj ila Suwaid ibn Sa'id al-Harawi, nilitaka kutoka kwenda kwa Suwaid ibn Sa'id al-Harawi. Faqultu li Ahmad ibn Hanbal uktub li ilayhi, niandikie kwake, yani naenda kwa huyo Suwaid niandikie. Fakataba ilayhi, akamwandikia, hadha rajulun yaktubu alhaditha, huu ni mtu anayeandika hadithi za Mtume sallam. Faqultu, nikamwambia, lau katabta hadha rajulun min ashabi alhadith, lau ungeandika hivi, huyu ni mtu katika watu wa hadithi. Faqala sahibu alhadithi indana man yastamilu alhadith, mtu wa hadithi kwetu ni yule mwenye matumizi ya hadithi, Yule anayetumia sunna, anayetekeleza sunna ndiyo sahibul hadith. Sahibul hadithi indana man yasta'milu alhaditha. Walimamu Ahmad pia anahimiza al-amal, matumizi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdul Malik ibn al-Maimuni rahimahullah, qala li al-Imam Ahmad rahimahullah, ya Aba al-Hasan, iyyaka an tatakallama fi mas'ala laysa laka fiha imam. Iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imam. Tahadhari, tahadhari kusema na kuzungumza katika masala ambayo wewe huna imamu, huna imam kiongozi aliyekutangulia kuelezea masala hayo. Iyyaka an tatakallama fi mas'ala laysa laka fiha imam, tahadhari wewe kusema na kuzungumza katika masala ambayo wewe huna imamu aliyesema masala hayo, wewe yanyamazie. Na wewe kama hujasikia fatwa yoyote ya mwanachuoni imam katika dini, wewe usizungumze masala hayo. Umeelewa? Ni hatari Ni hatari mtu kuzungumza jambo ambalo halijui, jambo ambalo halijui akatoa fatwa yeye kwa yeye bila kutanguliwa na alim mwanachuoni yoyote. Kuna mmoja kule Tanzania ametunga kitabu sasa hivi, ni upi usalafia jadida. Huyu anatoa fatwa za ajabu ajabu. Ukiingia katika mitandao anatoa fatawa za kiajabu ajabu, alafu anatunga kitabu eti ni upi usalafia jadida. Ni hizbi mkubwa, Rasul hizbiyin fi Tanzania ni huyu. Halafu ukimsikiliza basi fatwa zake za urongo mtupu, hana hata imam, hana hata kiongozi anayemtegemea, asema yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Hajafanya dawa yoyote kule, fanya dawa yoyote, dawa yake ni uhizbia tu. Ukizunguka dawa yake ni uhizbia tu, kuwapinga salafiyin na kuwa kashifu maulama, ndio dawa yake anayofanya. Hana lolote ajualo bwana, hana lolote ajualo. Ana misikiti zaidi ya 20 kajenga kwa misaada ya kutoka Arabuni. Hajafundisha hata kitabu kimoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akusanya tu mali. Sawa Msikiti umeletwa milioni 100, atajenga kwa milioni 10 wa basi. Ni tajiri mkubwa sasa hivi. Hana dawa yoyote anayofanya. Alafu anatunga kitabu eti ni upi usalafia jadida na kukashifu maulama kule na dawa. Subhanallah. Yani ajimaliza zaidi. Ajimaliza zaidi. Amekuwa ni ashaddu kuliko khurafiyin. Hakuna makhurafi aliyetunga kitabu cha kuwakashifu maulama na kukashifu dawa hii ya haki. Hakuna khurafi aliyetunga. Yeye ameanza kutunga, unaona? Anajimaliza zaidi kuonyesha kwamba yeye ni ashad min alkhurafiyin. Tayib. Idhan iyyaka an tatakallama fi mas'ala laysa laka fiha imam. Si mnajua masala yale aliyofutu masala yale. Anafutu masala biduni hata fatwa ya imamu, bali maulama wako dhidi ya fatwa yake, dhidi ya jawabu lake la makosa, maulama wako dhidi yake, basi tu kwa sababu ya kufurahisha vijana. Uislamu bwana unaruhusu lile jambo lile. Mbona wacheka usali? Unaona yale mambo ya kizunguzungu, yale mambo ya kizunguzungu ya umagharibi, yeye anasema yanafaa. Unaona? Mambo mengine hayazungumzwi hapa, si ndio? Hamjafahamu Sasa mambo yale hayazungumzwi, yeye anasema yanafaa, lakini mambo ambayo hayafai. Utakunywaje mtu kama wanywa maji alafu wanywa farji? Uliona wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi kwamba yafaa kunywa farji? La haula wala quwwata illa billah. Qala Abu Yaquba Ishaq ibn Habba al-A'mash rahimahullah, sami'tu Ahmad ibn Hanbal su'ila 'anil wasawis wal khatarat faqala ma takallama fiha as-sahaba wala at-tabi'un. Aliuliziwa kuhusu wasiwasi na khatarat, ni yale yanayopita katika moyo wa mtu, Ndio khatarat. Aliuliziwa kuhusu wasiwasi na khatarat, yale yanayopita katika mawazo ya mtu. Faqala ma takallama fiha as-sahaba wala tabi'un, hawajazungumzia hayo masahaba wala tabi'un wala yoyote. Kwa hiyo akanyamazia, hakutoa fatwa yote kwa sababu hajasikia wala kuona fatwa ya hawa masahaba wala tabi'un. Qala Abdurrahman At-Tayyib rahimahullah, i'talla Ahmad ibn Hanbal wa Bishr ibn al-Harith, fakuntu adkhulu ala Bishr faaqul kaifa tajiduka. Alikuwa mgonjwa. I'talla Ahmad ibn Hanbal, alipata maradhi akawa mgonjwa Ahmad ibn Hanbal na Bishr ibn al-Harith al-Hafi, Bishr ibn al-Harith al-Hafi rahimahumullah. Fakuntu adkhulu ala Bishr, huyu Abdurrahman anasema nilikuwa nikaingia kwa huyu Bishr, faaqulu, namuuliza kaifa tajiduka, yani wajisikiaje, vipi hali yako, kaifa tajiduka. Fayahmadullaha thumma yukhbiruni fayaqulu ahmadullaha ilaika ajidu kadha wa kadha. Nikimuuliza hivyo anamhimidi Allah, kisha yukhbiruni, ananielezea, fayaqul ahmadullaha ilaika ajidu kadha wa kadha, nahisi kadha wa kadha. Kwanza anamhimidi Allah na kusema ahmadullaha ilaika, kisha anasema ajidu kadha wa kadha, nahisi kadha wa kadha. Wa adkhulu ala Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, halafu naingia kwa Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, faqul kaifa tajiduka ya Aba Abdillah, wahisi vipi e Abu Abdillah? Fayaqulu bi khair, anasema khairi, nahisi vizuri. Faqultu lahu yawman, nikamuuliza siku moja, inna akhaka Bishran alilun wa as'aluhu an halihi fayabda'u bihamdillahi thumma yukhbiruni, ndugu yako Bishri ni mgonjwa na ninamuulizia kuhusu hali yake, fayabda'u bihamdillah, anaanza kumhimidi Allah, thumma yukhbiruni, kisha ndo ananielezea. Kwanza anasema alhamdulillah, kisha ndo anaelezea nahisi kadha wa kadha, kama kwamba anamwambia mbona wewe umejibu bikhairin peke yake bila kutanguliza alhamdulillah. Ndugu yako Bishri ni mgonjwa na nikimuuliza hali yake anaanza kusema alhamdulillah, kisha ndo ananielezea. Faqala li, akaniambia salhu amman akhadha hadha, muulize amechukua kwa nani jambo hilo la kumhimidi Allah kwanza amelichukua kwa nani. Faqultu lahu inni ahabu an as'alahu, nikamwambia mimi naogopa kumuuliza. Faqala, akama asema Imamu Ahmad, qul lahu, mwambie, qala laka akhuka Abu Abdillah amman akhadhta hadha, nenda kamwambie ndugu yako Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal anakuuliza umechukua wapi hili la kusema alhamdulillah kwanza kisha ndo unamuelezea hali yako. Qala fadakhaltu ilayhi, nikaingia kwake, fa'arraftuhu ma qala, nikamuelezea aliyosema nani, alimamu Ahmad, kwamba umepata wapi hiyo, amana akhadta. Faqala li, akaniambia Abu Abdillah la yuridu shay'a illa bil isnad. Abu Abdillah alimamu Ahmad hataki jambo isipokuwa kwa isnad, isnad an fulan an fulan an fulan. Abu Abdillah la yuridu shay'a illa bil isnad an ibn Aun an ibn Sirin, akamtajia isnadi an ibn Aun an ibn Sirin, idha hamida Allah al-abdu qabla ash-shakwa lam takun shakwa wa innama aqulu laka ajidu kadha a'rifu qudrata Allah fiya. Akasema hivyo an ibn Aun an ibn Sirin, mtu akimhimidi Allah kabla shakwa, kabla ya kabla ya kushtaki na kabla ya kujielezea hali yake, lam takun shakwa, hii haitakuwa ni kushtakia kwamba washtakia wale wanaokuja kuzuru pale kwamba anahisi kadha anahisi kadha, sio shakwa. Ukitanguliza nini? Alhamdulillah. Ukitanguliza alhamdulillah, lam takun shakwa. Wa innama aqulu laka ajidu kadha a'rifu qudrata Allahi fiya, nahisi kadha na huku najua uwezo wa Allah kwangu. Qala fakharajtu min indihi Huyu Abdurrahman, maana hadha ayu Abdurrahman Tayyib asema nikatoka kwake, famadaitu ila Abi Abdillah, nikaenda kwa Abi Abdillah alimamu Ahmad, fa'arraftuhu ma qala, nikamuelezea aliyoyasema kwamba ametoa isnad an ibn Aun an ibn Sirin, idha hamida Allah al-abdu qabla shakwa lam takun shakwa. Sema nikamueleza hiyo. Fakuntu ba'da dhalika idha dakhaltu ilayhi yaqulu ahmadu Allah ilayk thumma yadhkuru ma yajiduhu. Nikawa baada ya hivyo kumuelezea hivyo, nikawa baada ya hapo nikiingia kwake Imamu Ahmad anasema ahmadullah ilayka thumma yadhkuru ma yajiduhu. Anaanza vile vile anamhimidi Allah kisha ndo anaelezea hivyo anavyohisi. Yote hii inarudia kwamba ipi? Iyyaka an tatakallama fi mas'ala laysa laka fiha imamun, laysa laka fiha imam. Qala Abu Amr Muhammad bin Ja'far ibn Hamdan rahimahullah, salla bina Abu Uthman Sa'id ibn Sa'id laylatan bimasjidihi, alitusalisha Abu Uthman Sa'id ibn Ismail usiku mmoja katika msikiti wake. Wa alayhi izarun wa rida, na juu yake kuna izar na rida, nguo ile ya chini na ile ya juu, kama zile ihram za wale wanaohirimia haji na umra, nguo ya juu na nguo ya chini. Fakultu li abi ya abati ahuwa muhrimun, nikamuuliza baba yangu, huu ni muhrim nini, mbona asali na nguo mbili kama yuko katika ihram ya haji au umra? Faqala la, walakinahu yasma'u minni almustakhraj alladhi kharrajtuhu ala Muslim, huyu anasikia kwangu almustakhraj ambao nimekhariji hadithi kwa Imam Muslim. Faidha marrat bihi sunna lam yakun istamalaha fima madha ahabba an yastamilaha fi yawmihi wa lailatihi, ikimpitia sunna yoyote ambayo hajaitekeleza katika muda uliopita, anapenda kuitekeleza mchana wake huu huu na usiku wake. Akisikia sunna tu anataka itekeleze leo leo kabla hajalala. Wa annahu sami'a min jumlati ma quri'a alayhi, na kwamba yeye amesikia katika jumla ya hadithi nilizosomewa, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla fi izarin wa rida, Mtume alisali kwa izar na rida, nguo hii ya chini na juu kama vile muhrim. Fa ahabba an yastamila hadhihi sunna qabla an yusbiha, kwa hiyo akataka kuitekeleza sunna hii kabla hajaamka asubuhi. Mmenielewa eh? Kwa Mtume alisali fi izarin wa rida. Kwa akitokea mmoja hapa akaingia msikitini na izar na rida kama yuko Maka, msishangae, anatekeleza sunna hii. Mmenielewa? Akiingia mtu salatu isha aja na izari ile na ihram, wanaita ihram zile nguo zile. Akiingia hapa msishangae, ni sunna alifanya Mtume sallam hivyo. Qala aidan sami'tuhu yani Aba Uthman yaqul man amara sunnata ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma wa man amara al hawa ala nafsihi nataqa bil bid'ah, mwenye kuamrisha sunna kwa nafsi yake kwa maneno na vitendo, akaiamrisha nafsi yake kutekeleza sunna hiyo qawlan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo, nataka bil hikma, huyu ametamka hikma. Wa man amara alhawa ala nafsihi, mwenye kuamrisha hawa bid'a kwa nafsi yake, nataka bil bid'a, huyu ametamka bid'a. Qala ta'ala wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtume ndipo mtapata hidaya. Wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtume ndipo mtapata hidaya. Al-amru biluzumi jama'ati almuslimin wa imamihim watahdhiru min alfurqa. Hii ni amri ya kulazim jamaa moja la Waislamu, pia na kumlazim imamu wao kiongozi wa Waislamu, watahdhiri min alfurqa, na kutahadharisha furqa, mtengano na mfarakano kwa Waislamu. Qala Allahu Ta'ala Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Msiwe kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya kuwajilia hoja za wazi, na hao wana adhabu kubwa. Waqala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wale waliofarikisha dini yao wakafanya mfarakano, Waislamu wakatengana, wakawa shi'an, makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe huna haja nao, usiwajali. Innama amruhum ila Allah, hakika jambo lao la kuadhibu liko kwa Allah. Thumma yunabbiuhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya huko duniani la kuleta furqa baina ya Waislamu. Na ukiangalia sasa hivi, nani aliyeleta hii furqa ya Waislamu? Nani? Ni mubtadi'a. Sababu asli ya dini ni jamaa, asli ya dini ni jamaa moja, hakuna makundi makundi, vikundi vikundi hivi, ndio asli ya dini. Kwa hiyo furqa hii imeletwa na hawa mubtadi'a, watu wa bid'a. Qala sallallahu alaihi wasallam, alaykum bil jamaa wa iyyakum wal furqa fa inna ash-shaytana ma'a al-wahid wa huwa min al-ithnaini ab'adu. Jilazimisheni na jamaa na tahadharini furqa, kufarikiana, kwani shaitan yuko pamoja na alwahidi mmoja, wa huwa min alithnaini ab'adu, na huyo shetani kwa watu wawili yuko mbali zaidi, watu wawili waliotengana. Waman arada buhbuhata aljanna fa'alayhi biljamaa, waman arada buhbuhata aljanna fa'alayhi biljamaa, anayetaka yani upana wa pepo au katikati ya pepo, fa'alayhi biljamaa, ajilazimishe kuwa na jamaa moja na bila kulitenga jamaa hilo la Waislamu. Waman arada buhbuhata aljanna fa'alayhi biljamaa. Qala buhbuhatul janna awsatuha wa awsa'uha wa arjahuha, ile pepo yake ya katikati au ile pepo iliyopana zaidi au ile iliyo na nguvu zaidi kwa mizani. Qala sallallahu alaihi wasallam, aljamaatu rahma wal furqatu adhab, jamaa ni rahma na mtengano ni adhabu. Qala sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min at-ta'a wa faraqa al-jamaa mata mitatan jahiliya, mwenye kutoka katika taa ya kiongozi. Man kharaja min at-ta'a, anayetoka katika taa ya kiongozi, wa faraqa al-jamaa, akalitenga jamaa hili la Waislamu, mata mitatan jahiliya, anakufa kifo cha kijahilia. Mata mitatan jahiliya, atakufa huyo kifo cha kijahilia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la tasalu anhum, thalathatun la tasalu anhum, watu watatu usiwaulizie. Rajulun faraka aljamaa wa asa imamahu wa mata asiyan, mtu aliyetenga jamaa la Waislamu akalifariki akaliwacha na akamwasi kiongozi wake na akafa hali ya kuwa asi. Rajulun faraka aljamaa wa asa imamahu wa mata asiya. Qala sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min aljamaa qida shibrin faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi hatta yuraji'ahu, mwenye kutoka katika jamaa ya Uislamu kiasi cha shibri moja, huyu ameivua kamba ya Uislamu katika shingo yake mpaka arejelee katika ule Uislamu. Man kharaja min aljamaa qida shibrin, mwenye kutoka katika jamaa kiasi cha shibri moja, faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, huyu amevua kamba ya Uislamu katika shingo yake, hatta yuraji'ahu. Wa man mata walaysa alayhi imamu jamaa fa inna mautatahu mautatun jahiliya, atakayekufa na hakuna juu yake imamu wa jamaa, kiongozi wa kundi moja, kifo chake ni kifo cha kijahilia.
Yani mwenye kumwasi kiongozi wa jamaati almuslimin. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ya ayuha nnas alaykum bit-ta'a wal jamaa, enyi watu jilazimisheni kumtii kiongozi, wal jamaa, na jilazimisheni kuwa na jamaa moja, jamaa moja inayofuata aqida na manhaj na ibadat za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jilazimisheni na taa, kumtii imamu, wal jamaa, na jamaa moja la Waislamu. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, kwani hiyo jamaa ndiyo kamba ya Allah aliyoiamrisha. Ameamrisha wapi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, hiyo jamaa ndiyo kamba ya Allah aliyoiamrisha. Wa innama yakrahuna fil jamaa khairun mimma yuhibbuna fil furqa, na hakika hayo wanayochukia katika jamaa, kundi hilo moja, ni bora kuliko wanayopenda katika furqa. Wa innama yakrahuna fil jamaati khairun mimma yuhibbuna fil furqa, hakika wanayoyachukia kwa jamaa moja ni bora kuliko wanaoyapenda katika furqa. Qala Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, yadullahi fawqa aljamaa wa man shadha lam yubali Allahu bishudhudhihi, mikono ya Allah iko katika jamaa na mwenye kutoka lam yubali Allahu bishudhudhihi, mwenye kutoka katika qiyas akawacha jamaa, Allah hatajali kutoka kwake katika kiasi hicho cha kufuata jamaa. Qala al-Auza'i an Hassan ibn Atiyya rahimahumullah, khamsun kana 'alayha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wattabi'una biihsan. Khamsun kana 'alayha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wattabi'una biihsan, mambo matano walikuwa nayo masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye kuwafuata hao kwa wema. Jambo la kwanza, luzumul jamaa, kulazimiana na jamaa bila kuleta mfarakano katika Uislamu. Luzumul jamaa wattiba'u sunna, na kufuata sunna, kufuata hadithi za Mtume sallam, wa tilawatul Quran, na kusoma Qurani, wa madha wa imaratul masajid, na kuimarisha misikiti, wal jihadu fi sabilillah. Hakumalizia hii kauli ya al-Auza'i, luzumul jamaa wattiba'u sunna wa imaratul masajid wa tilawatul Quran wa aljihadu fi sabilillah. Haya ndio mambo matano ambayo walikuwa nayo masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Ja'alana Allahu wa iyyakum min at-tabi'in lahum bi ihsan, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.